Voter registration for inmates across Kenya entered its second day today, with inmates at Kodiaga prisons in Kisumu turning up in large numbers. Rashid Ronald spoke to one Ibrahim Makokha, who is serving a life sentence at Kodiaga prison, about his expectations.
Condemned to a life sentence, Ibrahim Makokha has spent 15 years behind this perimeter wall of Kodiaga prison, Kisumu County. Today, he and fellow inmates formed a queue to register as voters.
Naona kuna mabadiliko sababu ni muda mwingi hatukuwa tunatarajia tukiwa jela hapa tunaweza chukua kura.
Makokha is determined to cast his vote come August 8th, hoping that the opportunity to have a say in the country's leadership will at least earn prisoners respect and dignity. He is yearning for a leadership that will address the welfare of prisoners.
Kifungo ile tuko nayo ni ya life, inafaa angalau tupate vile tunaweza pata limit ya miaka, manake kukaa mwingi jela naye inatutia kuwa na hata ugonjwa, kupatikana na ugonjwa ya ulcer ya roho, manake unastuka na roho kila wakati. Sababu tunaomba tukipata limit ya miaka inaweza kuwa mzuri, sababu kuna wengi wale wamerekebika, wako na macertificate hapa za kazi mbalimbali. Sasa tunaomba ile macertificate tuko nazo, hata ukikaa muda mwingi jela hapa haina usaidizi upande yako, sababu ulifanya hiyo certificate upate angalau ukitoka uende usaidie wale wengine wale wako nje.
There is optimism amongst inmates, clearly demonstrated through their enthusiasm to register as voters.
Omba tu sisi ambayo tunawachagua hasa sana wasimamie, waangalie hii kesi ya development, waweze kutusaidia hata sisi nasi tuende huko nyumbani tukaweze endeleza na maendeleo yetu. Unapata mtu amefanya first offense, anakaa hapa ndani, amekaa kwa miaka, unaenda wakati unaenda raia unapata hata hauna pa kuanzia. Watusaidie nasi watutembelee, wasikie vilio zetu zinaendeleaje.
However, some here may not be able to cast their vote as they lack identity cards.
We did note that most prisoners do not have their IDs. We are reliably informed that some did send for their IDs, but they are yet to receive them from home. Others, as they were being arrested, they didn't have their national identity cards, so they don't have them, although they have IDs. So that is why we are unable to register a very large number of prisoners.
Kodiaga prison plays host to more than 2,000 inmates. Rashid Ronald, KTN News, in the county of Kisumu.